Jumamosi mtalalama, hakuna pa kutokea. Dabi ipo mikono salama, wazee washakabidhiwa. Mapigo ya kiutu uzima, mzee Mpili anaifinyia. Mkiona mambo magumu kama vipi, msilete timu. Halo halo, wazee wangu, huko mmeona ngapi? Tano zinajirudia, wazee wameshasema. Shua, tano zinajirudia.
Hapo umetupiga.
Mimi nakwambia tano zinajirudia, wazee wameshasema. Nimempigia mzee wangu, simtaji jina, simtaji jina huyo mzee ameniambia. Kwa hiyo mimi naomba gemu hii tumewachia wazee kama alivyosema Ally Kamwe, mzee Mpili na jopo lako na wazee wengine wote tunawachia hii mechi ya kwenu.
Mimi kwa ninavyofahamu wazee hawezi kuwa makatili kiasi hicho.
Sasa kama ile mechi tu ilikuwa ya vijana, mtu kapigwa tano, wazee wana hasira, wazee wanataka kombe mara tatu.
Kuna mtu kaniambia bwana, ogopa sana mzee ambaye umri umeenda na anahisi hana cha kupoteza, anaweza kufanya chochote kile.
Sasa yeye anakufanya chochote, akiamua anakupoteza yani kabisa, anakupoteza. Simu inaita, sorry. Naam mzee Kalinguli kutoka Sumbawanga. Ndio mzee wangu. Naam. Subhanallah. Tano nyingine.
Bwana,
Mzee baadaye nipo kwenye interview, sorry. Sawa. Sasa huyu mzee kutoka Kalinguli, mzee Kalinguli kutoka Sumbawanga. Na mara kwanza nimepiga simu kutoka, nimepigiwa simu kutoka Sipataji. Mzee kanambia tano, mzee Kalinguli naye kanambia tano kutoka Sumbawanga. Shehe wangu.
Bwana, hii kuwapa wazee dabi imekaa kitaalamu sana hii.
Ndio maana unaambiwa mapigo ya kiutu uzima. Mtu mzima ana mapigo yake ya kukupiga ili tuheshimiane. Basi. Yaani unajua tofauti vijana wakipigana watacha wazee wakipigana wanapigana kiutu uzima.
Bwana, kuna kauli moja ameitoa Ally Kamwe wakati yuko pale kwenye press, amesema kwamba wazee, hii mechi kama Yanga ikifungwa ni nyie. Yaani kawasusia mzee kwamba hii mechi
sasa Yanga ikifungwa ni nyie wazee wangu. Nyinyi. Yaani wazee wame sasa kama mzee wewe unaambiwa mzee wangu, wewe usipofanikisha utajua mwenyewe bwana. Lakini mzee akisha ile jambo linaenda. Kuna mtu asataka umaarufu. Wazee wanaitaka hii mechi.
Sasa ubaya ni nini? Hata wazee upande wa pili pia hawezi kukubali.
Wazee wasikubali, wameshindwa kukubali kwa mashujaa wazee huko. Wala wazee nguvu hawana.
Wameshindwa kukubali kwa?
Kwa mashujaa wataweza huku kwetu. Kwa mashujaa wameshindwa wazee wao, wakashindwa tena.
Sasa walikuwa hawajaungana shehe, kwenye dabi wanakuja pamoja.
Hao wanakuja pamoja wazee wao.
Wewe unaona mpaka tajiri amerudi Bongo.
Afu mimi kilichonishangaza sasa, tajiri unakaa kikao cha dabi, sio hayupo Mangungu hayupo. Yupo tu again peke yake. Ile timu inaendeshwa kitimu. Kwa maana ya kitimu, kwa maana ya kifamilia. Afu unategemea uje uifunge Yanga ya gharibu inaendeshwa na watu. Shekhe,
kwamba pale kuna viongozi tayari washawekwa pembeni.
Sasa kwa nini sio Kajula hayupo? Na nimeona amefuta utambulisho wake pale kwenye profile. Kwa nini hayupo? Kajula kaona hii dabi ndo nitatupiwa mzigo hapa, hem nikae kushoto.
Na Mangungu imekuwa
Mangungu kaona taarifa zao hawatoi kwa usahihi, kwa nini watuambie? Nasubiri.
Sema kile kikao si umeona pale sura za watu wenye mzigo?
Mizigo ipi? Kwa Mangungu yeye alikuwa njaa na Kajula.
Mate mate. Sijasema hivyo.
Ndo maana yake. Yaani maana yake kwenye kikao kile maskini wametengwa. Na si vizuri kama mlimchagua CEO, mlikaa kabisa mkutano mkafanya uchaguzi, why CEO asihudhurie kwenye kile kikao? Kwa nini Mangungu asihudhurie kwenye kikao? Niwaambie Makolo Madunduka, goli tano nyingine zinawahusu. Kama mnataka zisiwahusu, kikao rudieni, mleteni Mangungu tena, mleteni na Iman Kajula.
Sheikh, kwa maana unasema kwamba kama kuna mgawanyo upo, basi tayari kimeshaanza kuwa dalili ya kwanza ya kupoteza mchezo.
Tayari. Mangungu goli la kwanza, Kajula goli la pili.
Yanabaki wazee ndio wanashughulika nayo.
Basi yamebaki haya. Wazee wanashughulika. Na nini tayari? Mzee wangu ashasema. Kwa hiyo yamebaki mawili.
Wakati nyinyi mnahangaika na wazee, tumeona kuna taarifa zinaenea kwamba viongozi wamemwomba kocha kambi iende Zanzibar. Na unafahamu shughuli ya Pemba na Unguja.
Wadunduka wa Yanga.
Simba.
Wa Simba ndo wameomba Zanzibar. Wameenda Zanzibar. Unajua
wanasubiri tu kauli ya mwana sasa, jamani nendeni Zenji.
Madunduka unajua wale akili timamu hawana. Walienda wale unajua Zenji kwa ajili ya Al Ahly. Wakapigwa kidude. Wanataka waende tena kwa Yanga.
Sasa shehe Mwarabu si akamatiki.
Mwarabu akamatiki. Kwani mimi nani? Mimi ni Mswahili. Nisikufiche. Wachezaji, kila mchezaji anataka ajivunje. Za ndani unaambiwa wachezaji wanajivunja, wanaogopa dabi. Wachezaji wanajivunja, mtu anaogopa dabi. Wewe unataka kudhalilika. Sasa yule Mzize kacheza vile na yule ndo alitoa assist mbili mechi ya dabi.
Mbona hodi moto Aziz Ki.
Juzi mechi ya Singida ndo kacheza vile.
Sasa mechi ya jana wamechanganyikiwa ya Yanga. Bwana Mzize ndo huyu Azizi mbona anafunga magoli ya mbali? Tutaishije sisi? Mtaishije? Subiri tarehe 20.
Fred kauma meno.
Mungu wangu. Na anacheza kwa quality Mkude. Na niwaambie na kuomba ya Gamondi. Gamondi kocha wangu. Gamondi nipangie mimi Mkude. Nipangie Mkude kwenye dabi.
Mchezaji mwenye dabi nyingi kuliko wote.
Kuliko wote hapa ni Jonas Gerard Mkude na atacheza inshallah. Wewe kiwango chile kacheza na kina Arende na kina Mokoena. Afahamu siala ni.
Anaenda kucheza kina Saido lakini.
Mama yangu mzee wa miaka
Mtu kazima ligi ya Ufaransa, ligi kuu Ufaransa.
Kazima ligi ya Ufaransa sasa hivi kacheza mpaka nywele zimenyonyoka. Sasa hivi shughuli ana Saido Ntibazonkiza. Yaani na kama nawaambia kama Simba mtategemea Saido Ntibazonkiza ndo awape kombe na mchezaji wenu tegemezi. Tutachukua makombe miaka na miaka mfululizo. Simba kuna wazee na ndio klabu inayotunza wazee. Kwa nini nakwambia hivyo? Alishakuja Saido Ntibazonkiza na yupo pale. Sisi tumemwacha kwa sababu ya uzee wake.
Kwa maana hiyo kuna wachezaji wa Simba angekuwa Yanga nao angekuwa amekabidhiwa hii mechi.
Sasa mimi nakwambia yani Saido angekuwa Yanga. Yanga amekabidhiwa mechi. Ni mzee.
Kwamba wazee day.
Wazee day. Sasa wazee day. Kwa hiyo vitu kama hivyo vipo. Mimi niwaambie Madunduka, si chini ya goli 3 mnakufa. Si chini ya goli 3 mnakufa. Kwa maana thalatha, wahid, ithna, thalatha. Wanakufa. Nani ananisumbua? Akaye Ayub Black Lady, akaye Ali Salim. Hakuna mchezaji yeyote mwenye quality anaweza kuanza Yanga kutoka Simba. Mchezaji ambaye anaweza kidogo akacheza Yanga.
Hapo hapana.
Nisikilize.
Kuna Inonga ujue.
Nisikilize. Hakuna mchezaji yeyote mwenye quality Simba anayepata Yanga namba zaidi ya huyu Chama Clatous. Na yeye ndo atapata namba nini ya kubeba viatu vya Pacome Zouzoua mazoezini. Si kucheza.
Acha mambo yako.
Mimi nakwambia yeye hata namba atapata kubeba viatu.
Inonga unamchukuliaje?
Inonga na nini shekhe? Unacheza kwa Dickson Job? Unacheza kwa Ibra Bacca mjeshi? Wewe unacheza kwa nani? Ibra Bacca mpaka wakina nani Shalulile wenyewe waliokuwa wanamwita nani wanathibitisha bwana ukuta wa Yanga mgumu.
Timu ya taifa ya Kongo amezima yule.
Amezima yeye. Ibra Bacca timu ya taifa Tanzania mbona anazima? Tunalizarau taifa letu. Hakuna beki Shabalala mzee awafikii kwa Lomalisa Kibabage, Kapombe ndo kaoza. Kaoza.
Bwana kuna pale mbele Yanga kuna vitu vinachanganya kidogo. Musonda, Mzize, Guede.
Ndo hapo sasa Madunduka anapochanganyikiwa. Na wazee wakizidi kuchanganya, Mungu wangu. Dunduka namuonea huruma. Magari simameni. Magari. Simba, brasa. Simba tabai. Wasalimia, msalimia yule mzee Kirungule. Simba anatoboa wapi Sheikh?
Ngoma inaenda Sumbawanga.
Ngoma inaenda Sumbawanga, mzee Kirungule. Taarifa inamfikia kule. Mechi washakabidhiwa wazee.
Sasa
Wakifungwa wao.